By the way, ilikuwa ni Juni 6 mwaka 2009 ndo ambapo Mnyamwezi Drake aliamua kujiunga rasmi katika mtandao wake wa YouTube, na mpaka sasa na zaidi ya subscribers milioni 31, na huku watazamaji wake wote wakiwa bilioni 21 milioni 223 366 na 872. Hao ni views wote kwenye mtandao wake wa YouTube Mnyamwezi Drake. So ngoma zake zote ambazo amezifanya, kuna zile ambazo zimepata views wengi kinoma noma, ndo mchongo pekee ambao tunadili nao sisi hapa. Of course, mimi naitwa Chris JR, Division 1 presenter Osobane. So nafasi ya 10 ngoma inaitwa Headlines ambayo ina zaidi ya watazamaji milioni 298, iliweza kudondoka mwaka 2011 ikiwa na Oktoba 21. Nafasi ya 9 ngoma linaitwa Energy ikiwa na zaidi ya watazamaji milioni 367, Agasti 19 mwaka 2015 iliweza kuanguka mjini YouTube. Nafasi ya 8 inaitwa Two Slide ambayo yenyewe ina zaidi ya watazamaji milioni 401 ya 2020 Aprili 3 iliweza kuingia pale mjini YouTube. Nafasi ya 7 inaitwa akiwa Drake pamoja na Kanye West, bila kumsahau Lil Wayne na Eminem pamoja, goma linaitwa Forever lina zaidi ya watu milioni 10 na milioni 412 2009 Novemba 26, na ngoma hiyo iliweza kutoka rasmi. By the way, nafasi ya 6 inaitwa Nice for What, hapa ina zaidi ya watazamaji milioni 434 hapa 2018 mwaka 2000 mwaka of course 2018 Aprili 7 ngoma hii hapa iliweza kuingia rasmi katika mtandao wa YouTube. Lakini nafasi ya 5 inaitwa Take Care ambapo akiwa na Rihanna, ngoma hii ina zaidi ya watu milioni 84, ina watu 400 milioni 484 2012 ikiwa ni Aprili 23 iliweza kwenda rasmi. Nafasi ya 4 inaitwa Started from the Bottom ikiwa na zaidi ya watu milioni 527 2013 Februari 13 iliweza kutoka rasmi. Nafasi ya 3 inaitwa Love Me Now Cry Later akiwa na Lil Durk au Sobana, ina zaidi ya watu milioni 554 2020 14 Agasti iliweza kutoka rasmi. So that is kwenye nafasi ya 3. Lakini tunashuka mpaka kwenye nafasi ya pili ambapo ngoma inaitwa God's Plan ambayo ngoma hii iliweza kutoka rasmi bwana tarehe, of course ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2018 ikiwa na zaidi ya watu bilioni 1.6, na ngoma hii of course imeweza kugharimu zaidi ya dola milioni 1 kwenye bajeti yake tu ya kuweza kukamilisha mchongo mzima wa video. So tunaanguka mpaka kwenye nafasi ya kwanza ambapo ngoma yenye zaidi yenye watazamaji wengi kinoma noma kwa upande wa Drake, ngoma linaitwa Hotline Bling yenye zaidi ya watazamaji bilioni 2.1, na huku 2015 Oktoba 27 ngoma hiyo iliweza kuondoka. Imeweza kupata likes zaidi ya milioni 11, huku producer ngoma hiyo anaitwa Evan Landry na mtu ambaye alikamilisha mambo ya editing yanaitwa Laula MC Milan, lakini production company ilikuwa inaitwa